Sasa ni somo pana, nataka nikwambie hasadi inakujaje, siwezi. Naomba nikupe dawa tu, tusemeni inshallah. Naomba nikupe dawa. Kama unakumbuka kuna mtu yoyote alikusifu, bwana una kazi nzuri, bwana una maisha mazuri, bwana hotuba yako nzuri, baada ya maneno yake yale mambo yako yakayumba hivi, huyo ndo amekutilia hasadi. Inatakiwa umfuate, umuombe atawadhe, alafu yale maji ya udhu kayaoge wewe. Lakini pengine huwezi kumfuata. Sasa nakufundisha jambo moja, utanielewa inshallah. Sasa hivi nenda nyumbani, kila mtu anazo hasadi, na ukitibu mara moja ni kinga. Ikija tena hasadi au kijicho inarudishwa huko ilikotoka. Ni kinga ya maisha. Kaifanye sasa hivi, tukutane Ijumaa ijayo inshallah. Sasa hivi ukifika nyumbani, chukua msala, tandika chini. Ukishatandika chini ule msala, chukua maji kama lita 2 au lita 3, weka ndani ya beseni. Ukishaweka ndani ya beseni, lile beseni liweke juu ya ule msala. Ukishakuwa umeliweka kwenye ule msala, chukua mikono yako miwili, ingiza mle kwenye beseni. Ukiingiza, osha mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto. Mkono wa kulia usiutoe kwenye maji kabisa. Ukitoa tu umeshaharibu. Wache hivyo hivyo, osha. Ukishamaliza kuosha, usitoe huu mkono, rudisha mkono wa kushoto hivi, alafu ndo unyanyua wa kulia, osha na huu wa kulia, usiutoe kwenye maji. Haya maji hayatakiwi kubaki peke yake mpaka unamaliza zoezi. Baada ya kufanya hivi, jambo la pili, mkono ukiwa umebaki, chukua yale maji ukizingatia lisidondoke hata tone chini. Ukidondosha tu tone chini, imebatilika. Taratibu sukutua, kuchu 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 kuchu, wal madh madha tamadhmidh, ule mchupo upatikane kuchu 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 kuchu, ndo madhmadha hiyo. Alafu ukishasukutua, temea mle mle, mkono umebaki pale pale. Jambo la tatu, chukua tena yale maji ukizingatia asidondoke chini, nawa uso mara moja tu, haizingatiwi mara tatu. Ukishafanya hivyo, jambo la nne, rudisha mkono sasa, toa wa kushoto, huu wa kulia osha mpaka hapa taratibu, maji yasiende chini. Halafu ukishaosha rudisha huu sasa. Ukisharudisha huu, chukua huu mkono, osha huu nao mpaka hapa mara moja tu. Ukishaosha, tuliza huu mkono, usiutoe kwenye beseni. Nyanyua taratibu mguu wako wa kulia uingize mpaka kwenye beseni, huku mkono umebaki pale, utaweza. Ukishauingiza mguu sasa, mguu mida mushayashika maji, unaweza ukatoa mkono. Sasa ule mguu unauosha mpaka vifundo viwili kwa mkono wa kushoto mara moja. Kisha mguu ule wa kulia ukiwa mle ndani unaingiza mguu wa kushoto, kwa hiyo unasimama ndani ya maji, na ule mguu wa kushoto nao unauosha mpaka fundo mbili kwa mkono wa kushoto. Ukishamaliza uko ndani ya maji, huku unazingatia maji yasiende chini, unagusa yale maji hivi kwa mkono wa kushoto, unapangusa goti la mguu wa kulia, kisha unaingiza maji sasa kwa mkono wa kulia, unapangusa goti la mguu wa kushoto. Kisha cha mwisho unachukua nguo yako kama kanzu hivi, umeona? Umeiona kanzu hii, unakunja pindo la na Qur'ani. Yule malaika anasimama na wewe upya, unafungua maisha. Kwa hiyo maji yale yashakuwa tiba, lakini bado hujatibika. Pale ulikuwa unatengeneza dawa ili yawe tiba. Yako juu ya mkeka, yabebe yale maji, nenda nayo bafuni, usije ukayaweka kwenye ardhi, yaweke kwenye stuli.
Au yaweke kwenye mkeka tena. Toa nguo zako. Ukishatoa nguo zako, beba yale maji yako, jimwagie hapa kwenye utosi kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Bismillah, vu, sio kidogo kidogo hivi, mara moja tap, alafu unayawahi unasambaza pale itakapofika.